Babako yupo?
Eh.
Nenda kanitie.
Kwa sababu gani?
We mwambie unaitwa.
Maana kule ni mimi nikienda ataniuliza nani anamuita.
We mwambie hivi mchumba wako Fatuma anakuita, anakusubiria yupo hapo nje.
Mchumba wake?
We nenda kamwambie. Mwambie hivyo hivyo.
Sasa Mama Junior, inabidi ufanye mpango bwana, ununulie hata bajaji bwana, na mimi nione napiga piga misere.
Unahitaji bajaji tena sasa hivi? Tena.
Sasa sina mimi nione napiga misere, eh? Eh. Mtoto una adabu, unanihitaje hivyo? Eti nyinyi wewe unanihitaje hivyo? Wewe unanipata mimi wewe? Mama Junior, ina maana wewe ndio umemfundisha mtoto, wewe unaniita hivyo eti njoo. Anaita mimi nimekuwa mtoto mwenzie.
Mimi nimfundishe hivyo kweli? Nimfundishe hivyo?
Sasa mimi siji sasa.
Baba njoo.
We Junior, si umwambie babako hapo, mfate babako mwambie.
Njoo, mimi siji sasa, njoo wewe.
Watoto wa kiume tena.
Njoo huku wewe. Hata kama ni babake wa kambo ndo aniite hivyo. Acha dharau bwana. Unasemaje? Ah, mimi sisikii bwana hata unaongea ujinga gani bwana.
Yaani unamnongoneza nini? Si umwambie tu hapo atakuelewa.
Sasa si bora hata ningekuwa nasikia. Sisikia hata anaongea ujinga gani.
Mchumba wako Fatuma anakuita nje.
We, ha? Ah.
Unasema nini Junior?
Afu iko serious?
Anamuita nani?
Mchumba wako Fatuma anakuita.
Mchumba wake Fatuma anamuita. Yupo wapi?
Yupo hapo nje anamsubiri.
Mama Junior.
Wewe. Wewe.
Ah, mtajiona wenyewe.
Junior. Ah, umeharibu Junior.
Huyo Fatuma ndio nani?
Ni fundi.
Fundi gani? Nimemsikia mtoto vizuri kasema mchumba wako Fatuma anakuita. Twende.
Tunaenda Mama Junior.
Nakwambia twende. Wewe.
Mtoto amesema hapa fundi seremala, fundi.
Kasema mchumba wako Fatuma anakuita nje. Wewe baba mbona uelewi kijinga?
Jamani, mke wangu, tusifikie huko jamani. Tusifikie huko.
Tusikie huko manake nini?
Tusifikie.
Nione.
Tusifikie huko.
Na ninakuja huko huko. Huyo Fatuma ndo atanijua.